Kabla ya yote ningependa niombe radhi kwamba tulitarajia tutaanza saa 4 lakini tumechelewa na sasa hivi ni saa 6 kasoro. Niombe radhi kwa kuchelewa, lakini ninawashukuru kwa kuweza kuitikia mwito na kuweza kufika. Siku ya leo ndugu zangu, tumewaita hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza nini kinaendelea kwenye chama chetu. Tunajua nyinyi ni mashahidi na Watanzania ni mashahidi kwamba nchi nzima kwa sasa inafuatilia uchaguzi wa Chadema ngazi ya taifa, na tunakiri wazi kwamba kumekuwa kuna joto kubwa sana la kiuchaguzi ambalo limepelekea mimi binafsi kuwa mfuatiliaji mzuri wa wagombea pamoja na kuwasikiliza watu ambao wanawanadi wagombea kuelekea kwenye uchaguzi huu wa ndani ya chama wa kitaifa. Na hapa ndipo ambapo Chadema tumejipambanua kwamba uwanja wa demokrasia tunaocheza Chadema, nadhani hakuna chama chochote nchini ambacho kinaweza kacheza uwanja wa demokrasia ambao Chadema tunacheza. Lakini pamoja na hayo, mimi kama kiongozi wa mkoa wa Mbeya nimekuwa nikifuatilia kwa makini pamoja na kuwa na mijadala mbalimbali ya mimi pamoja na viongozi wangu wa majimbo na wilaya ambao kwa sehemu kubwa ni wapiga kura. Nimefanya ziara kwenye majimbo takriban yote ya mkoa wa Mbeya ili kusudi kubadilishana mawazo na viongozi wenzangu, na sio dhambi, na ndio sifa ya kiongozi, lazima ujue namna kuwaunganisha watu wako. Na nilipita kwa sababu wakati naomba kura niliwaambia kwamba nina uwezo wa kuzunguka mkoa wote kwa muda wowote, na nilifanya hivyo hata kwenye kipindi cha chaguzi, kwa sababu chaguzi hizi ndizo ambazo zinaenda kutoa picha ya miaka 5 ya chama chetu ngazi ya taifa inaendaje. Na chaguzi hizi toka zilipoanza mwaka jana tumeshuhudia minyukano mingi sana kwenye chaguzi za kanda, chaguzi za mikoa, lakini huu uchaguzi wa kitaifa nafikiri umevuta hisia za watu wengi sana, kwa sababu ni uchaguzi ambao umewakutanisha manguli wawili kwenye chama chetu, mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe pamoja na makamu wake Mheshimiwa Lissu. Lakini wakati mchakato huu wa uchaguzi unaendelea, tukiri wazi kwamba hawa watu wamekuwa wakitugonganisha vichwa, na mafahali wawili wanapogombana basi nyasi huumia. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea huku chini. Binafsi mimi kama kiongozi wa mkoa nimekuwa nikitulia na kusikiliza watu wanazungumza nini hasa katika kipindi hichi na hao wagombea wanazungumza nini. Lakini kuna mambo ambayo binafsi nimeyasikia kwa utashi wangu hayakunipendeza, kwa sababu niliona baadhi ya wagombea pamoja na baadhi ya watu wa timu zao wanatumia kupotosha wananchi wa Tanzania, kupotosha wanachama na kupelekea hali hii kwamba watu wengi sasa kutokuwa kupata uelewa wa mambo mengi. Kwa mfano, nimeona watu wengi sana wanazungumzia hoja ya maridhiano kwa lengo la kuipotosha ili kujipatia kura binafsi au kujipatia umahiri. Hoja ya maridhiano, tukumbuke kwamba maridhiano ya kisiasa yalianza baada ya Mheshimiwa Mbowe kutoka gerezani. Na Mheshimiwa Mbowe alipotoka gerezani, alipoanza maridhiano ya kisiasa, alishirikisha kamati kuu ya Chadema baada ya kutoka kuonana na Rais Samia, na kamati kuu ya Chadema ilikubali kuingia kwenye maridhiano haya ya kisiasa, ambayo maridhiano ya kisiasa yalikuwa ni matokeo ya kuzorota kwa ushirikiano kati ya serikali, kwa maana chama kinachoongoza serikali pamoja na vyama vingine vya upinzani. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Mbowe alifanya jitihada za kumuomba Rais Magufuli maridhiano tokea mwaka 2019 pale Mwanza. Lakini Rais Magufuli hakutoa mlango wa kukutana kufanya maridhiano ya pamoja. Kwa hiyo baada ya kuomba maridhiano, baada ya Mbowe kutoka gerezani, kamati kuu ya chama ilikubali kufanya maridhiano, na maridhiano hayo yameleta matokeo chanya, ingawaje si kwa asilimia 100, lakini tumefanikiwa kwa baadhi ya mambo. Kwa mfano, tumefanikiwa kufanya mikutano ya hadhara ambayo tulizuiwa kwa kipindi chote cha utawala wa Rais Magufuli. Lakini pia tulifanikiwa kufanya maandamano nchi nzima ambayo yako kikatiba, lakini tulizuiwa kwenye utawala wa Rais Magufuli. Lakini pia tumefanikiwa kufanya shughuli za kisiasa pasipokuwa na shida yoyote katika kipindi chote ambacho tulikuwa tumezuiwa na Rais Magufuli. Kwa hiyo tukubali kwamba maridhiano haya yametuletea faida, ikiwepo wafungwa wa kisiasa kuachiliwa, wafungwa zaidi ya 400. Sasa leo kwa bahati mbaya sana, pengine sijui kwa malengo ya kujipatia kura, watu wanasema maridhiano yale yalikuwa hayana umuhimu, na wakienda mbali zaidi wakisema, wengine wakidai kwamba yale yalikuwa ni masharti ya maridhiano.
Hakuna masharti. Jambo ambalo hukuwa nalo umepewa, unasemaje ilikuwa ni masharti? Kwamba unaweza ukaweka masharti kwa mtu aliyekuzuia? Ni kwamba tulikaa tukazungumza kwa pamoja, ndio maana hayo mambo yaliwezekana. Lakini ndugu waandishi wa habari na Watanzania, nataka niwakumbushe tu kwamba wakati maridhiano haya yanaendelea, kulikuwa kuna kelele nje za kupinga haya maridhiano ndani ya chama chetu, zikiongozwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu akipinga haya maridhiano yanayoendelea. Hivi mpo kwenye maridhiano alafu mmoja wa wanafamilia yenu anayapinga hayo maridhiano, ingekuwa ni rahisi maridhiano kuendelea? Hatimaye yale maridhiano yaliishia njiani, na matokeo ya kuishia njiani kwa maridhiano hayo, tumeshuhudia ndugu zetu wakipoteza maisha, tumeshuhudia uchaguzi mbaya kuwahi kutokea, uchaguzi wa serikali za mitaa ulioisha mwaka jana. Kwa hiyo haya, mimi binafsi kwa fikra zangu ninaamini pengine kama maridhiano haya yangeendelea kwa muda wote, pengine tungekuwa tuna chaguzi hata walau za kistaarabu, kwa sababu mimi binafsi nina uhakika ndani ya taifa letu la Tanzania mazungumzo ya kisiasa yamekuwa yakitoa mwafaka wa kisiasa siku zote, pamoja na wenzetu chama tawala kuwa wanaogopa uchaguzi, lakini desturi yetu wa Tanzania ni kukaa pamoja. Niwakumbushe, katika kipindi cha utawala wa Rais Kikwete kulikuwa kuna mazungumzo mengi yanafanyika, kamati kuu ya chama ikiongozwa na mwenyekiti Dr. Slaa, Mheshimiwa Lissu na wengineo wamekuwa wakienda Ikulu mara kadhaa kuzungumza, na hiyo ikatupelekea kupata nafasi ya kutafuta katiba mpya, na mchakato ulianza ambao ilitengenezwa rasimu ya waziri mkuu wa zamani Warioba. Kwa hiyo leo ukisema kwamba mazungumzo hayana tija, mimi nashangaa sana. Pengine ni kwa sababu ya kampeni za kisiasa ambazo zinaendelea ndani ya chama chetu. Lakini leo watu wanasahau mahali popote ambapo tulifanya mazungumzo na watu wa Chama cha Mapinduzi ndipo ambapo tulipata matokeo kuliko kutumia nguvu na ukali usio na sababu. Na hapa kumekuwa kuna hoja nyingi sana kwenye huu uchaguzi ambazo zinapotoshwa. Kwa mfano, hoja ya Mheshimiwa Mbowe kukutana na Rais Samia baada ya magereza. Hii imekuwa watu wanamtwisha mzigo mzito Mheshimiwa Mbowe, na amejieleza yeye binafsi. Lakini mimi najiuliza, kabla ya Mbowe kukutana na Rais Samia siku anatoka gerezani, aliyekuwa wa kwanza kukutana na Rais Samia alikuwa ni Mheshimiwa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Alikutana na Rais Ubelgiji na alimpa rais mapendekezo mengi ikiwemo kumwachia mwenyekiti wetu, lakini kuomba stahiki zake pamoja na kudai uhuru wake yeye binafsi ili aweze kurudi nchini. Huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kukutana. Sasa tunashangaa kwamba Mbowe alipokutana na rais Ikulu wanasema kwamba alilamba asali, lakini Lissu alipokutana na rais Ubelgiji hajazungumza yoyote. Yeye ni mwema, alizungumza mambo safi kabisa, lakini Mbowe amelamba nini? Asali. Binafsi ninaona hizi si hoja, isipokuwa watu wanatengeneza lawama ionekane wao ni bora kuliko watu wengine. Lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Lissu alitembelewa na Rais Samia wakati ule amepigwa risasi kule Kenya, na alimsifu sana Rais Samia kwamba ni mtu mwema, ana moyo mzuri sana. Leo hii ikaonekana kwamba kipindi kile kwamba Lissu amelambishwa asali, lakini leo inaonekana kukutana Mbowe na Rais Samia ni kulamba asali. Vitu kama hivi si vizuri na ni hoja ambazo hazisaidii, isipokuwa watu wajikite kueleza namna gani watakisaidia chama kuliko kumhukumu mtu mmoja. Lakini pamoja na hayo yote, kumekuwa kuna hoja ya mabadiliko, na hii hoja imechukua nafasi sana, hususan kwa sisi vijana. Katiba yetu ya Chadema imejiweka wazi kwamba hakuna ukomo wa madaraka, isipokuwa kuna ukomo wa uongozi. Ukomo wa madaraka uliondolewa kwa sababu chama cha upinzani kinahitaji viongozi waliopimwa wakathibitika kuwa na msimamo ili kukiondoa chama tawala. Na mara zote nimekuwa nikisema kwamba chama cha upinzani kinahitaji mshikamano, umoja, hakihitaji kubadilisha jemedali wake vitani. Sasa ninyi wote mnajua tumekuwa tuna uchaguzi. Mimi binafsi nimeshiriki uchaguzi wa 2019, maana nilikuwa ni mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu, lakini nimeanza kuingia kwenye mabaraza ya chama toka mwaka 2017. Kipindi chote hichi chama chetu hatujawahi sikia ndani viongozi wa chama wanasema mwenyekiti amekaa sana. Hayo yote tumekuwa tukiyasikia nje. Kwa nini leo kuna hoja ya kusema mwenyekiti Mbowe amekaa sana? Mwenyekiti Mbowe amekaa sana ndo hoja ambayo inazungumzwa, amekaa sana madarakani, tufanye mabadiliko. Je, katiba yetu ya chama inasemaje? Katiba yetu ya chama haijazungumzia juu ya ukomo wa uongozi, imezungumzia juu ya ukomo wa madaraka, imezungumzia juu ya ukomo kwamba kiongozi atakoma vipi, imeweka pale.
Lakini kila uchaguzi tumekuwa tunafanya kwa maelekezo na sio wenyewe tunaona tuna haja ya kukilinda chama. Leo viongozi ambao walikuwa wanatupa maelekezo mwaka 2019 tunatakiwa tuilinde taasisi. Hatukumchagua Cecily Mwambe kwa sababu tulijua na ihujumu taasisi. Leo wamegeuka wanasema wao ndio bora, sasa Mbowe amechoka. Lazima tujiulize maswali sisi kama viongozi wa chama na Watanzania. Je, ni kweli siasa za nchi hazimhitaji Mheshimiwa Mbowe? Tukubaliane kwamba siasa za nchi hazimhitaji Mbowe? Jibu ni hapana. Bado siasa za nchi zinamhitaji Mbowe na mchango wake tunauhitaji. Sasa unamuondoaje huyu jemedali kwenye nafasi ya mwenyekiti, unasema apumzike? Yeye mwenyewe amesema umri wake bado, na sisi tunajua kwamba wanasiasa kustaafu walau ifike hata miaka 70 na kitu huko mpaka 80. Unaona Donald Trump ana miaka 75. Mbowe mwenye miaka 63 unasemaje amechoka? Juzi alikuwepo Mbeya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya naye mikutano mingi sana. Mikutano zaidi ya 9 tumefanya na Mheshimiwa Mbowe ndani ya siku 2. Sasa unasemeje huyu mtu amechoka? Nafikiri mikutano zaidi ya 10 na kitu. Hizi hoja ni hoja mfu. Lakini ndani ya hizi hoja unaweza ukagundua kwamba mchakato wote ndani ya chama wa uchaguzi unakuwa una maandalizi. Yaani viongozi wa kamati kuu tunapoelekea kwenye uchaguzi wanakuwa na maandalizi, wanajua kabisa nafasi ya mwenyekiti ataenda nani, na ndio imekuwa desturi ya chama chochote ambacho kinataka kulinda mshikamano wake. Tumekuwa tunajua nani, ingawaje huku chini tumekuwa tuna mabadiliko ya kiongozi. Watu wanasema, mbona mmebadilisha viongozi wa wilaya? Mbona wewe Masaga ni mwenyekiti mpya alitoka China? Huwezi ukafananisha nafasi ya mkoa au kanda. Uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa ndio roho ya chama, ndio icon ya chama. Hatuwezi kubadili watu ovyo ovyo. Na sisi nimesikia juzi kauli ya Mheshimiwa Lissu anasema aliamua kugombea mwenyekiti eti kwa sababu amewekewa kwenye nafasi yake ya makamu mwenyekiti amewekewa mtu. Hii ni zana ambayo mimi binafsi inanisikitisha sana. Kumbe yeye Mheshimiwa Lissu alikuwa hataki challenge. Mbona Mbowe alikuwa ana wakina uchaguzi uliopita alikuwa na huyu Cecily Mwambe. Mbona hakulalamika kwamba mmeniwekea mtu? Yeye anasema Wenje amewekewa. Mimi binafsi nilivyoona Wenje ametangaza nikasema huu ni wakati wa kumwadabisha Wenje kwa kugombea nafasi pamoja na Lissu, kwa sababu tunajua Lissu anatosha kwenye nafasi ya makamu. Kwa hiyo sisi Watanzania wanachama na wapiga kura angetuacha tuone tunafanya maamuzi gani. Sisi tungemwajibisha Wenje kwenye box la kura. Sasa yeye hiyo hoja dhaifu anaitumia yeye kumpa mamlaka ya kwenda kugombea nafasi ya nini? Ya mwenyekiti, ili hali anajua yeye pamoja na kwamba ana uhuru wa kidemokrasia wa kugombea ile nafasi ile, yeye kama kiongozi mkuu wa hichi chama anajua kabisa anakwenda kukipasua chama. Na hapa ndipo ambapo mimi binafsi ninaona kabisa hakuna nia njema kwa Mheshimiwa Lissu katika kugombea uwenyekiti wa nafasi ya uwenyekiti wa taifa ambao yeye ameuomba. Hana nia njema. Moja kabisa unagundua kupitia kauli zake kwamba amefanya maamuzi ya hasira. Na yeye mwenyewe tulimsikia mara kadhaa akisema fomu atakayochukua mwenyekiti Mbowe yeye hatagusa. Leo hii nyuma ya Mheshimiwa Lissu kuna nini mpaka anahitaji kuchukua uwenyekiti wa chama? Ninajua Mheshimiwa Lissu ana hasira, aidha ameshinikizwa na watu ambao wako pembeni yake au aidha wamemshauri vibaya. Chadema tuna Lissu mmoja ambaye Lissu kutokea kuzaliwa katika dunia ya leo si rahisi. Pengine miaka ijayo kumpata mtu kama Lissu mwenye uwezo wa Lissu. Kiongozi jasiri kama Lissu kumpata hazaliwi ovyo ovyo. Hatutamani kumpoteza. Lakini mtu kama Freeman Mbowe, hawa ni watu adimu, hawazaliwi ovyo ovyo. Kiongozi mstahimilivu wa mambo, kiongozi ambaye anaweza kaipeleka taasisi kama hii mbele. Hawapatikani ovyo ovyo, watu waliopima kwenye msimamo. Kwa tuna watu nguli, tuna Lissu ambaye ni mtu muhimu, tuna Mbowe ambaye ni mtu muhimu kwenye chama chetu. Wanaingiaje watu wawili kuleta mgongano? Kwa hiyo unaona nyuma ya Mheshimiwa Lissu kuna mapandikizi ya watu ambao hawataki chama chetu kiwe kina mafanikio, hawana nia njema na Chadema. Na watu hawa waliomzunguka Lissu, nafikiri nyinyi mmeona ni wale wakina Dr. Slaa ambao kimsingi Dr. Slaa huwezi kusema anaipenda Chadema. Alikuwa anamuita Mbowe gaidi. Dr. Slaa huyu ndio ambaye ameandika vitabu vya kuitukana Chadema, ndio ambaye aliondoka Chadema kipindi ambacho Chadema inatakiwa kuchukua nchi, akapunguza nguvu kwa kwenda kuungana na CCM. Leo hayo mapenzi ya kuipenda Chadema ametoka wapi? Lakini kuna viongozi wengine ambao sehemu kubwa ni viongozi walioshindwa ambao wana hasira tu. Mmoja wapo ni Mheshimiwa Lema, mwingine ni Msigwa, yuko nyuma ya Lissu. Msigwa ameshindwa kanda hii kwa uchaguzi ambao ulikuwa huru na haki, yeye akiwa mwenyekiti.
Lakini nimesikitishwa sana na kauli za Mheshimiwa Lema alizozisema juzi. Lema anasema uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa ni mbaya kuliko uchaguzi wa TAMISEMI. Haya ni maneno niseme yasiyo na busara, pengine alidanganywa, ni maneno ya ovyo sana. Sisi ni wanakanda wa Nyasa, yeye alikuwa kaskazini, anasemeje habari za uchaguzi wetu? Uchaguzi ule umeendeshwa mwenyekiti wa chama akiwa Msigwa. Msigwa ameanza kufanya hila. Ofisi yake yote ilikuwa timu ya Msigwa. Gwamaka Mbugi ameratibu kampeni za Msigwa. Wakiwa kwenye vikao vya kamati tendaji ya kanda, wameengua, wamekata majina ya makatibu ambao walikuwa ni wapiga kura, ambao walikuwa wanajua kabisa ni kura ambazo zinaenda kumpigia kura Sugu, hazimuungi Msigwa. Mfano ni katibu wa jimbo la Rungwe, Awadi Kalonga. Awadi Kalonga ameenguliwa kwa sababu tu anamuunga mkono Sugu. Lakini baada ya Msigwa kuondoa, Lissu akamrudisha kwa sababu ni msaidizi wake. Lakini wakati ule Msigwa alimuondoa Kalonga kwa kumuonea, kwa sababu alijua ni kura ya Sugu. Sasa hizi ni hujuma. Nani aliyeanza hujuma? Sugu hakuwahi kuwa kiongozi wa hii kanda. Sugu hakuwa na mamlaka yoyote, na kipindi cha mwisho wala hakuwa mjumbe wa kamati kuu. Unasemeje uchaguzi ule kwamba haukuwa mzuri? Ni maneno ya kuwadanganya watu, kuwaaminisha kwamba Msigwa alikuwa na nguvu kanda ya Nyasa. Sisi ndio wapiga kura. Sisi Msigwa tulianza kumkataa toka uchaguzi wa 2019, lakini mfumo wa chama ulimbeba kwamba twendeni sasa bado na nini na Msigwa, tukampitisha Msigwa. Tena mimi nikitengeneza grupu la timu Msigwa wakati ule kumsupport. Tulimkataa Msigwa kwa sababu hakufanya kazi za chama. Watanzania wengi hamjui. Tuna wabunge wetu ambao walikuwa machachari bungeni. Sisi tulikuwa tunaitwa wabunge wa kitaifa, wakiwepo kina Msigwa, wakina Lema, wakina Sugu, wakina Wenje, wakina Heche. Hao walikuwa ni wabunge wa kitaifa, wakisimama mahali popote Tanzania wanavutia mtu yote kumsikiliza. Sasa Msigwa pamoja kuwa alikuwa ni mbunge wa kitaifa, alikuwa ni mtu muhimu ndani ya Chadema. Kazi za chama kanda ya Nyasa alikuwa hafanyi, alikuwa hazunguki. Amezunguka mwaka mmoja wa mwisho akishauriwa na katibu wake Gwamaka Mbugi kwamba zunguka. Ndio mwaka ambao Msigwa amezunguka akifanya kazi za chama. Kwa sisi tulikuwa tunamkataa kwa sababu tulikuwa tunamjua, na ndio maana mimi kwenye uchaguzi wangu mliona mimi sikuwa timu ya Msigwa wala sikuwa timu ya Sugu. Lakini baada ya kushinda tu niliamua kumuunga mkono Sugu kwa sababu najielewa, najua Msigwa kazi ya chama ilimshinda, hakuzunguka. Leo Lema anaongea uongo kwamba uchaguzi wa kanda ya Nyasa ulikuwa si uchaguzi mzuri. Haya ni maneno ya kupuuzwa kabisa. Na Lema atengue hii kauli. Nimesikia yeye jana anamwambia mwenyekiti kwamba aje aseme yeye alfa, yeye sio alfa na omega. Mwenyekiti hajasema hayo maneno. Ni maneno tu ya watu ambao pengine hawajui maana hili neno alfa na omega. Lakini yeye aje atengue kauli kusema uchaguzi wa Nyasa ulikuwa mbaya. Aliyeharibu uchaguzi wa Nyasa alikuwa ni Msigwa. Lakini bado tulimudu. Tukiwa kwenye uchaguzi pale Makambako, Msigwa amefungia wajumbe kwenye hoteli. Uchaguzi unapaswa kuanza saa 4 tulipoti, sisi wajumbe wengine tumefika. Msigwa amefungia wajumbe kwenye hoteli. Yeye yuko huku, wajumbe wamefungiwa kwenye hoteli. Wanalalamika. Mimi mwenyekiti wa mkoa anachati na wenyeviti wangu ambao walikuwa kwenye timu Msigwa. Ushahidi, nilikuwa nazungumza na katibu wa jimbo langu la Lupa Chunya Mkotoni, anasema tumefungiwa, hii ni aibu, tunanyang'anywa simu, tunarudishiwa, hawatuamini. Mimi siwezi kuwapa kura. Na Mkotoni alimpa kura Sugu, ambaye juzi alikuwa hapa, alikuwa kwenye pesa, alimpa kura Sugu, na timu Msigwa walimfukuza na kumpiga dakika za mwisho. Msigwa amefungia watu, na hii ndio system ambayo wanaitumia mpaka sasa. Wanafungia watu, hawawapi uhuru, wanawalazimisha watu. Yeye kama kiongozi wa kanda, kwa nini alikuwa anaogopa? Uchaguzi ule Msigwa ameandaa vijana wa hamasa kwa lengo la kutudhibiti sisi hata tusizungumze. Wakati kikao cha uchaguzi kinaendelea, mimi mwenyekiti wa mkoa anatafutwa na mwenyekiti mwenzangu Mheshimiwa Mungai, tunatoka nje tunajadiliana. Hamasa wanakuja kutuvamia vijana wa Msigwa, tunaanza kupigana nao. Nataka nitoke nje, nachaniwa mpaka vifungo vya combat. Walioniona kwenye uchaguzi ule nilibadilisha nguo mara mbili. Alafu mnasema eti Msigwa ndo alionewa. Nani alimuonea mwenzie? Uchaguzi ule Msigwa alitumia rafu zote, alitumia madaraka yake vibaya. Na Sugu alikuwa sio kiongozi, nani angemsikiliza? Lakini tulipambana kwa sababu ndani ya wajumbe aliolaza Msigwa kwenye hoteli kuna wajumbe zaidi ya watano waliomsaliti Msigwa. Na waliwapiga na waliwafukuza kambini, wao wanajua. Na mpaka sasa hivi kwenye kambi zao bado kuna watu ambao watampigia kura Mheshimiwa Mbowe kwa sababu wameona busara na hekima za Mheshimiwa Mbowe katika uchaguzi huu. Kwa hiyo mimi nitaka niseme Mheshimiwa Lema, Heche pamoja na wengine ambao wanamuunga mkono Lissu, tumieni lugha nzuri. Sisi tunawaheshimu kama watu ambao mmekitangaza chama chetu, watu wa kutumainiwa ndani ya Chadema. Na mimi sihitaji leo hii Lema aame au Heche aondoke. Hao watu tunawahitaji sana ndani nini ya chama chetu, ndio ukweli. Hao ni majanti, lakini kwa sababu ya kujipatia kula za Lissu wanaanza kudanganya watu.
Hii kitu haikubaliki. Nataka nikwambie Lema, uchaguzi wa kanda ya Nyasa ndugu yako Msigwa aliuharibu kwa sehemu kubwa. Kigaila, Mrema hawakuhusika na chochote. Mkumbushe Msigwa kwamba alichelewesha watu ukumbini. Mkumbushe Msigwa kwamba alilaza watu hoteli, walifika saa 8, walifungiwa kama kuku, walikosa uhuru kwa lengo tu la kumuogopa Sugu. Sasa haya yote hayasemwi, sio kila mmoja anapenda kusema, wengine wanakaa kimya. Lema, acha kupotosha watu. Mimi mtu kama Lema ambaye anajitanabaisha kwamba ni nabii, nilitegemea sana angekuwa mpatanishi sana, kwa sababu Lema tumekuwa tukimheshimu kwamba ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Mkumbuke kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Lema ametangaza kufunga siku 7 kama mjui. Mimi nilifunga siku 4 kati ya siku 7 kwa sababu namheshimu Mungu, nikaheshimu jambo alilolisema Lema. Lakini mtu huyu yeye kumbe ndio amepoteza hofu ya Mungu. Kama anamgombanisha leo, anatamani mwenyekiti na makamu mwenyekiti wagombani, huyu mtu sio mwana wa Mungu. Ukisoma Mathayo 5 mstari wa 9 inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Lema leo anataka makamu na mwenyekiti wagombani ili tu Lissu ashinde apate ujumbe wa kamati kuu. Ujumbe wa kamati kuu utapata braza, hata Mbowe ana uwezo wa kukuteua, lakini si kumwataki mwenyekiti kwa sababu tu umeshindwa kanda. Huyu Lema ambaye leo hii amemsema mambo mengi mwenyekiti Mbowe, Lema amepoteza mvuto kwenye kanda yake. Ndio watu kama aina Msigwa naye alikuwa hafanyi kazi. Inapofika muda wa uchaguzi anaona kabisa huyu mzani anakwenda kushindwa, amepigwa kwenye mikoa, amepigwa kwenye majimbo, anaona hii ngoma ndashindwa, anaamua kujitoa. Amejitoa, uchaguzi kanda kaskazini umeenda, aliyeshinda amemuunga mkono Mbowe. Imekuwa tayari nini shida? Kwamba mwenyekiti mbaya sana, kwa sababu hata kwenye jimbo lake la Arusha sio kwamba eti Lema anakubalika sana ndani ya chama. Anaweza kana kubalika kwa wananchi, lakini ndani ya chama hajafanya kazi, watu wanajua. Na nchi hii kwenye majimbo kama ya Mbeya mjini, Arusha mjini, sijui Mwanza, sijui Dar es Salaam, watu walishaelimika, wanajua namna umuhimu wa kuchagua upinzani. Angesumbua Sugu pengine ambaye alikuwa na kura letu, tunajua na mtaji bado kwa wananchi, maana alikuwa na kura nyingi kuliko wabunge wote 2015. Lakini kutuanza kutuaminisha wao ni miungu mtu, wanaweza wakasema chochote wakadanganya. Hii dhambi Lema itubu kama kweli una hofu ya Mungu. Tubu dhambi ya kudanganya watu kwamba uchaguzi wa Nyasa ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa ni mbaya zaidi. Lakini kuna hoja nyingine ndugu zangu inayozungumzwa na hii kambi ya Mheshimiwa Lissu kwamba uchaguzi wa 2020 tulishindwa kwa sababu eti Mheshimiwa Mbowe ni mpole sana. Uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, tulishindwa eti kwa sababu Mbowe ni mpole sana, kwamba hana maneno makali, kwamba ni laini Mbowe kama tishu. Ni maneno ya kuuzi na kusikitisha sana. Mwaka 2020 mgombea urais wa Chadema alikuwa ni Mheshimiwa Lissu, na ndio mwaka ambao tumevuna mbunge huyu mmoja. Hivi Mbowe anakosa gani kwenye ule uchaguzi? Yeye rais wa Chadema wakati huo aliyekuwa mgombea, si ndo angepaswa kuongoza mapambano? Na alitangaza kwamba twende kwenye maandamano. Hayo maandamano yalifanikiwa. Baada ya muda akakimbilia kwenye balozi wa Ujerumani na kwenda nje ya nchi kwa sababu ya usalama wake. Leo hii tunazungumza kwamba yeye ni jasiri, ndio kipindi ambacho mkumbuke familia yake iko nje ya nchi. Watoto wake hawako hapa. Mimi mwenyekiti wa mkoa, mke wangu yuko hapa, mama yangu yuko hapa, na mke wangu pamoja na mzazi wangu mama yangu wana hofu kila siku, wanatamani niache siasa kwa sababu usalama ni mdogo, lakini familia zetu ziko hapa. Maana yake tumejitoa kwa moyo mmoja, lakini yeye familia yake iko nje ya nchi. Familia ya Mbowe iko hapa, familia za viongozi wengi wako hapa. Kwa nini leo wanabeba maneno ambayo yasiyofaa kwa Mbowe kumtwisha mzigo mzito, wakisema kwamba ni Nkurunziza, kumuita majina mengi ya ovyo kwa sababu tu wanakitaka kiti chake? Watumie lugha njema na sio kudanganya watu. Uchaguzi wa mwaka jana 2024 ulioisha serikali za mitaa, Mheshimiwa Lissu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Wao wamesema tuingie kwenye uchaguzi ili tuone. Wakati huo wanajua wamekwamisha maridhiano. Tumeenda tumeshindwa. Leo wanaibuka watu wanasema kwa sababu ya lugha soft soft za Mbowe zimesababisha tushindwe uchaguzi. Sisi tumeshinda uchaguzi kwenye baadhi ya vijiji na vitongoji hapa mkoa wa Mbeya. Tuna vijiji takriban 12. Sita vikitokea kwenye jimbo la Mbeya vijijini. Alikuwepo katibu wangu. Sita vikitokea mkoa wa Mbeya kwa maana ya Mbeya vijijini vitatu, Mbeya vijijini sita na majimbo mengine sita kwenye mkoa wa Mbeya. Hivi vijiji tulivyoshinda, tumeshinda kwa nguvu ya wanachama. Tumeshinda kwa sababu nguvu ya umma iliamua. Maeneo mengi ambayo tulishindwa ni kwa sababu watu walirudi nyuma, hawakulinda kula, walienda kulala nyumbani. Mkoa wa Singida na jimbo la Mheshimiwa Lissu hatujapata hata kijiji kimoja. Na Na hatimaye mgombea ameuawa. Leo hii sisi kwenye mkoa wetu ambao mwenyekiti Mbowe alikuja alifanya kampeni akaondoka, sisi tumebaki tumesimamia na tumeshinda baadhi ya vijiji. Unamlaumuje Mbowe? Mbowe alikuwepo kwenye kijiji cha Amadi Mbeya aliyoshinda katibu wangu wa mkoa. Mbowe hakuwepo kule, ni wananchi waliamua. Kwa hiyo tusitafute sababu za kusingizia. Nataka niwaambie ndugu zangu, haya yote yanatokea ili kuendelea kuupotosha umma wa Tanzania, kuonekana kwamba Mbowe ana makosa sana. Mimi binafsi ninaamini Mheshimiwa Mbowe ana uwezo wa kutuvusha hapa tulipo. Ili kuitoa CCM madarakani, hatuhitaji kupiga kelele, hatuhitaji ukali wa maneno, hatuhitaji kumtukana rais, hatuhitaji kutukana tukana watu ovyo ovyo. Ili kuiondoa CCM madarakani, lazima turejee kwenye meza ya kutafuta wanadiplomasia kama Freeman Mbowe ili kuweza kutengeneza mahusiano mazuri sisi na watu wa chama tawala, kwa sababu naoni watu wazazi wao wako hapa, familia zao ziko hapa, wanajua namna ambavyo Watanzania wanaumia. Kwa hiyo mimi naamini tukipata wanadiplomasia kama Mbowe wana uwezo wa kutuvusha katika hii hali. Habari ya kusema tutaenda kupiga kelele kuifokea CCM watatuachia serikali ni uongo. Yaani huo ni uongo mweupe. Nataka niwakumbushe hawa Watanzania hawa na hata mashabiki wetu ambao wanashabikia kwamba Mbowe sijui ni soft, tunamtaka Lissu ni mkali. Tulifanya maandamano ya hiari kabisa hapa. Mliona Watanzania walijitokeza. Sehemu kubwa waliojitokeza walikuwa ni wanachama na mashabiki wetu. Watanzania bila kuheshimu vyama vyao wangefika wote, yale maandamano yangekuwa ni makubwa zaidi ya pale. Tunatembea, mimi nilikuwa kwenye msafara tuliotokea Isanga na katibu mkuu. Unamkuta mtu analamba ice cream, mwingine yuko busy kupika pale. Tunapita kwenye maandamano ambao yanatetea maisha yao. Tumetoka hapo tunawaambia twendeni kwenye maandamano 2020. Kuna mtu alitokea? Mange Kimambi alishaitisha maandamano, kuna mtu alitokea? Hawa watu ni waoga. Hawa watu bado hawako tayari, bado hawaelewi. Tunahitaji tutafute mbinu mbadala. Sisi taifa letu kihistoria lilipata uhuru bila vita, bila kumwaga damu. Nyerere alikuwa wafokei wa koloni. Alikuwa anakaa nao kwenye meza ya mazungumzo, na watu waliotusaidia kupata uhuru ni pamoja na kanisa Katoliki ambalo juzi lilikuwa linafanya jitihada la kuwaweka Mbowe na Lissu. Mmoja wao Lissu ametoka anaanza kutoa siri za kanisa, kitu ambacho ni kinyume cha maadili ya kiongozi. Hawa watu wametusaidia sisi kupata uhuru kwa kukaa chini. Mwalimu Nyerere akizungumza na wakoloni, wametuachia uhuru bila kumwaga damu. Ndiyo asili ya taifa letu. Wa Tanzania wanaamini katika mazungumzo. Sisi tumeshinda, tulikuwa na wabunge 77, tulikuwa tuna halmashauri 24. Si kwa sababu ya matokeo ya kamati kuu ya Chadema kukaa na Kikwete. Hata leo inawezekana tukakaa kwenye meza pamoja na wao jamaa wakaachia. Kiongozi ambaye tunamtaka ni yule mwenye ushawishi wa ndani, ambaye anaweza katunza siri, akaheshimu mazungumzo, ambaye ni Mheshimiwa Mbowe. Mbowe huyu ndo amewaleta wakina Lowassa, amewaleta wakina Sumaye wakati ule. Na sisi Chadema tutaiondoa madarakani CCM, si kwa kufoka, tutaiondoa kwa ushawishi. Tutaiondoa CCM. Kuna mawaziri tunapaswa kuwashawishi, tunapaswa kuungwa mkono na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunapaswa kuungwa mkono na CCM mwenyewe. Hawa ndio wameguka na kuja Chadema na kuiondoa CCM madarakani. Kwa sababu 2015 tumeitikisa, tulikuwa na vigogo wakubwa wengi, wakina Kingunge walikuwa Chadema, viongozi wengi sana walikuwa Chadema. Hawa wote waleta mtikisiko ndani ya chama tawala. Hii mbinu tunahitaji kuitumia zaidi na zaidi. Kuna viongozi, kuna mawaziri, kuna wabunge wako CCM lakini hawaipendi CCM. Mimi nimegombea mwenyekiti 2014. CCM ndo alikuja baada ya viongozi wa Chadema kuniomba. CCM walisema tunamtaka huyu kijana mdogo, na nikawa mwenyekiti wa serikali. CCM wakinipigania. Nimeingia 2015, kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi wanatupa sisi fedha tukiwa kwenye uchaguzi, na viongozi wanajua, sio kwa nia mbaya, kwa nia ya kuitoa CCM yenyewe, wameichoka. Sasa leo kama unakuwa na kiongozi ambaye vikao vya siri anavisema hadharani, mnafikiri tutakuwa tuna ushawishi kwenye hicho chama cha wenzetu? Tujenge hoja tu, kwa sababu sisi wengi vijana tuna mihemko, tunaangalia matamko. No, chama chetu bado kinamhitaji Mheshimiwa Mbowe sana sana. Na pamoja na hayo yote kumekuwa kuna hoja nyingi sana ya kwamba chaguzi za ndani ya chama sasa hivi zimejaa.